Nitaenda kusoma kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nataka unitege sikio. Biblia inasema wakafika ng'ambo ya bahari
Mpaka nchi
ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini,
mwenye pepo mchafu.
Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala kuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani,
akapiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona kwa mbali, alipiga mbio
Yesu akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu, usinitese. Haleluya! Tutasoma tena Luka sura ya 4 mstari wa 31 hadi 37. Biblia inasema akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, cha tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua unani mtakatifu wa Mungu. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uweza wa nguvu, nao hutoka. Habari zake zikaenea kila mahali nchi ile. Haleluya! Sasa nahitaji unisikilize. Hadithi zote mbili ambazo tumetoka kuzisoma hapa zinahusiana na wanaume wawili ambao walisumbuliwa
na mapepo. Hadithi ya kwanza
inaeleza habari za Yesu akivuka bahari kutoka nchi ya Wagerasi. Alipovuka tu
bahari, alikutana na mtu ambaye Biblia inasema ambaye alikuwa ametoka makaburini,
kwa kuwa
alikuwa mwenye pepo mchafu. Biblia inaonyesha kwamba makao
yake mtu huyu yote yalikuwa ni makaburini, lakini pia Biblia inaeleza kwamba alikuwa na nguvu nyingi kiasi kwamba hakuna mtu aliyemuweza. Huyu mtu alifungwa kamba nyingi mara kwa mara, lakini alikuwa anatakata. Huyu mtu alikuwa anafungwa pingu, lakini zile pingu alikuwa anazivunja. Huyu mtu alikuwa ameshindikana kuwa alikuwa amejawa
na pepo wachafu. Haleluya! Sikiliza,
katika mji ule, katika kijiji kile, hata viongozi walikuwa wamemshindwa. Pengine walitumia hata walinzi wana usalama kumkamata, lakini alikuwa ameshindikana. Kwa sababu gani? Shetani alikuwa amemfunga na mapepo. Haleluya! Biblia inazungumza tena juu ya mtu mwingine Katika mji wa Kapernaumu ambapo Yesu
alikuwa ametembelea, naye akaingia katika sinagogi. Alipofika katika sinagogi, Biblia inasema alikuwemo mtu ambaye naye alikuwa amepagawa na mapepo. Alipomuona Yesu akapiga kelele na kujikatakata. Yesu akamwendea. Alipomwendea,
tutaona mambo yaliyofuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watu wote wawili walikuwa wamefungwa na mapepo. Hawa watu wote wawili pengine walikuwa wamelogwa. Hawa watu wawili walikuwa wamefungwa na ibilisi. Lakini tunaona jambo linalo wanapokutana na Yesu, Yesu anapotokezea tu, Biblia yangu inaniambia kwamba wakapiga
kelele. Yale mapepo kumwona tu Yesu yakapiga kelele. Haleluya! Kwa sababu gani? Yamekutana na mtu ambaye si
wa kawaida. Yamekutana na mtu ambaye na mamlaka, yamekutana na mtu ambaye ni wa ajabu sana,
yakapiga kelele. Sema yalipiga
kelele, mapepo yalipiga kelele, wachawi walipiga kelele, shetani alipiga kelele. Alipokutana na Yesu akapiga kelele.
Na ndivyo mapepo yanavyopiga kelele, na ndivyo wachawi wa mpera wanavyopiga kelele, na ndivyo mapepo ya mpera yanavyopiga kelele yanapokutana na mfalme wa falme Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo, mfalme wa falme. Haleluya!
Sikiliza jambo la kushangaza. Pepo yalipokutana na Yesu yalimtambua
kwamba yeye ni nani. Sikiliza, yale mapepo yalipopiga kelele yalitambua kwamba ni nani. Jambo la kwanza
yalichotambua, yalitambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu aliye juu. Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu.
Sikiliza, pepo la kwanza nilisema nina nini nawe Yesu?
alivyosema,
Nina nini nawe Yesu? Mwana wa Mungu aliye juu.
Yanakiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye juu. Piga makofi kwa Bwana.
Haleluya. Haleluya. Biblia inaniambia
wa pili, pepo la pili, Biblia inasema akalia kwa sauti kuu
akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti?
Umekuja kutuangamiza? Nikasema sikiliza, ninasema najua u nani, mtakatifu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu. Pepo linakiri ya kwamba Yesu ni mtakatifu wa Mungu. Piga kelele kwa Bwana, sema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mtakatifu wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni mtakatifu wa Mungu.
Haleluya, haleluya. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu. Ule mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Sikiliza, huyo neno aliyekuwako tangu mwanzo ndiye Yesu Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye Mungu na yeye ndiye muumbaji wa vyote. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naendelea kukwambia neno hapa. Biblia inasema
ndani yake mlikuwemo uzima. Haleluya.
Naye alipokuja akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja, kuharibu. Lakini mimi nalikuja ili muwe na uzima, nao muwe nao tele. Haleluya! Nakwambia habari za Yesu, nakwambia habari za Yesu. Yesu yupo na Mafarisayo. Nisikilize sasa vizuri. Yesu yupo na Mafarisayo. Mafarisayo wanajaribu kumpinga Yesu. Anawaambia, mkisikia neno langu mtakuwa nao uzima. Mafarisayo wakasema, wewe ni nani hata useme tutakuwa na uzima wa milele? Akasema, tunawajua akina Ibrahimu waliishi lakini wakafa. Tunajua kuna manabii waliishi lakini wakafa. Tunajua kuna mitume waliishi lakini wakafa. Lakini wewe unasema ya kwamba mtu akila neno lako, akipata neno lako atakuwa na uzima. Wewe ni nani? Akina Ibrahimu hawakuweza kuishi uzima wa milele, wewe u nani? Yesu akawaambia katika ile Yohana sura ya 8 na mstari wa 51 hadi 58, Yesu anawaambia sikilizeni, kabla Ibrahimu hajakuwepo
mimi nalikuwepo. Haleluya!
Soma Biblia yako vizuri, soma Biblia, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ninaposema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu anapinga hilo. Kuna mtu mwingine ambaye nikisema Yesu ni Mungu, sasa nani ambaye ana uwezo wa kuishi kabla ya Ibrahimu? Ibrahimu aliishi miaka maelfu yaliyopita kabla ya Yesu, na Yesu anasema katika Yohana sura ya 8 mstari wa 58 anasema hivi, labda ngoja nikusomee. Yesu anasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu
asijakuwako, mimi nalikuwako. Haleluya, haleluya,
haleluya! Yesu Kristo alikuwepo kabla ya Ibrahimu. Yesu Kristo alikuwepo kabla ya kina Musa. Yesu Kristo alikuwepo kabla ya Adamu, kwa kuwa yeye ni niko ambaye niko. Piga makofi kwa Bwana.
Haleluya! Wangapi mnanielewa? Piga kelele kwa Yesu kama unanielewa.
Yesu ni Bwana wa Bwana. Yesu tunaita mzee wa kale. Haleluya! Yeye ni mzee wa siku. Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Biblia inasema katika Yohana sura ya 1 mstari wa 14, Biblia inasema naye aliuvaa mwili akaja kwetu, akafanyika wanadamu ili aweze kuwa wewe. Haleluya, haleluya! Tunahubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo, Injili iokoayo, Injili iokoayo. Hakuna injili nyingine iwezayo kuokoa, hakuna injili nyingine iwezayo
kukuponya. Ni injili pekee ya Yesu Kristo
aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Sikiliza sasa, tuendelee na hadithi. Mapepo yanatambua uungu na mamlaka ya Yesu. Ile Marko sura ya 5 mstari wa 6, Biblia inasema na alipomwona Yesu kwa mbali Akapiga mbio, akamsujudia, akamsujudia, akamsujudia. Sikiliza, mapepo yanapokutana na Yesu
Yanasalimu amri,
yanamsujudia.
Mapepo yanapokutana na Yesu
yanatambua hii ni namba nyingine, yanatambua huyu ni mtu mwingine, yanatambua kwamba sio mwanadamu tu, lakini ni Mungu 100%. Kwa hiyo lazima yamsujudie, yamsujudie, yamsujudie. Oh, unajua mapepo ni malaika walioanguka, walianguka kutoka mbinguni, walikuwa malaika wema huko mbinguni, walikuwa wanamsujudia. Hata baada ya kuanguka na kufukuzwa mbinguni, yakikutana na Yesu mtaani, lazima yasujudie. Haleluya, haleluya! Tunalitaja jina pekee lenye nguvu, pekee lenye uweza na linalostahili kusujudiwa. Hebu msujudie Bwana Yesu, msujudie Bwana Yesu, msujudie Bwana Yesu. Yeye ni mfalme wa wafalme. Ikiwa viumbe visivyoonekana vinasujudia, wewe ni nani? Wewe ni nani uliyevaa mwili? Wewe ni nani usimsujudie Yesu? Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza, bado nakwambia, bado nakupa stori hapa. Unajua historia ya mapepo imeniburudisha, imenishangaza kunieleza ukuu wa Yesu. Sikiliza nikwambie, katika kitabu cha Luka sura ile ya 4:34, sura ya 4:34. Sikiliza pepo lingine linavyosema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kuapisha kwa Mungu, usinitese. Sikilizeni, kumbe mapepo yanajua ya kwamba Yesu anaweza kuyatesa. Mapepo yanajua kuwa Yesu anaweza kuyaangamiza. Yakikutana naye tu lazima yaanze kuomba msamaha, yanatetemeka,
Tetemeka, tetemeka,
yanaomba msamaha. Bwana usituangamize, Bwana usituangamize, tunakujua wewe ni nani, wewe ni mwana wa Mungu, tunakujua wewe ni nani, wewe ni mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu. Yesu akatumia mamlaka yake, akatumia mamlaka yake. Ndipo Yesu, Biblia inasema Luka 4:35, Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa, fumba kinywa, toke. Ndipo yule
pepo akamwangusha katikati, akamtoka
asimdhuru neno. Yesu ni wa ajabu sana. Sikiliza, Biblia inasema Yesu alipoamuru lile pepo kumtoka na likamtoka pale pale, watu walishangaa. Biblia inasema walishangaa, mshangao ukawashika wote, wakasema wakisemezana, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uweza na nguvu, nao hutoka. Sikiliza nikwambie mpendwa, Yesu alipokufa msalabani, siku ya tatu akafufuka. Alipokufa alizikwa, siku ya tatu akafufuka. Na sikiliza, Yesu alipokufa msalabani, kuna wazee wa mji ambao walisema ya kwamba huyu Bwana alisema atafufuka, huyu Bwana alisema akifa siku ya tatu atafufuka. Wale wazee wa mji wakaenda kwa watawala, wakasema tunahitaji askari wa kutosha Pale kaburini tupate askari, na kwenye kaburi tuviringishe jiwe kubwa ambalo litahakikisha
ya kwamba huyu Bwana hatoki mle kaburini. Haleluya!
Hawakujua aliyekufa ni nani, hawakujua aliyekufa ana nguvu gani.
Biblia inasema siku ya tatu alfajiri na mapema likatokea tetemeko,
lile jiwe kubwa likatikisika, likajiviringisha lenyewe, likajiviringisha lenyewe. Wale askari pale kaburini hawakuweza kukaa, walikimbia mbio.
Walipochungulia kaburini wakakuta mfalme wa falme hayumo, wakakimbia mbio,
wakasema leo tunakufa
kwa sababu yule Bwana hayupo tena. Nakwambia kitu, Yesu alipofufuka,
sikiliza Biblia inavyosema katika kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20, Biblia inasema Mungu alipomfufua katika wafu
akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho
juu sana kuliko ufalme wote. Yesu aliwekwa juu sana kuliko ufalme wote
na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina, wala si ulimwengu huu tu, bali katika ulimwengu ujao, akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Yesu aliwekwa wapi?
Juu.
Wapi?
Juu.
Juu ya nini?
Ya vitu vyote.
Ya kila nini?
Mamlaka ya kila nini? Nguvu ya kila nini? Usultani
ya kila nini? Jina. Na ndio maana hatupo hapa kumhubiri Musa, ndio maana hatupo hapa kumhubiri Yeremia, ndio maana hatuko hapa kumhubiri Ibrahimu, tuko hapa kumhubiri mmoja tu ambaye jina lake liliinuliwa juu ya majina yote, likafunika
majina ya kina Musa, likafunika majina ya kina Ibrahimu, likafunika majina ya kina Isaya, likafunika majina ya kina Mmoja tu, ni mmoja tu, ni mmoja tu aliyewekwa juu ya kila jina, ni mmoja tu aliyewekwa juu ya kila mamlaka, naye jina lake anaitwa Yesu, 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 mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mapepo yanakiri, yanasema mwana wa Mungu aliye hai. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Nimekuletea jina moja, jina moja liitwalo Yesu, jina lenye mamlaka juu ya shetani, jina lenye mamlaka juu ya mapepo, jina lenye mamlaka juu ya wachawi. Ninatambua kuna mtu halali usingizi kwa sababu wachawi wanamsumbua. Nimekuletea dawa moja ya wale wanaokusumbua usiku, ni dawa moja pekee ya Yesu Kristo. Yuko mtu mahali hapa ambaye anasumbuliwa na mapepo na familia imeshakata tamaa ya kwamba huyu hawezi kupona.
Nimekuletea jina lenye mamlaka, lenye uwezo wa kumweka huru, ni jina la Yesu.
Yamkini uko mahali hapa, wazazi wako walikurithisha mapepo na mpaka sasa pengine wameshaondoka, wameshafariki, yale mapepo yanakutafuta. Ninatuita
mamlaka kuu, Yesu Kristo atakuponya leo. Lakini uko mahali hapa, walikutupia mapepo na yale mapepo yamekufirishi, Yanakutesa kila ulalapo, yanakutesa kila uamkapo. Nimekuletea dawa moja tu,
Yesu Kristo. Haleluya. Yawezekana uko mahali hapa, biashara yako haiendelei, ukipata
hela inapotea, wala huifanyii chochote. Nimekuletea dawa
moja tu, ni dawa ya Yesu Kristo.
Kijana mmoja kaniambia, mchungaji, nikiweka hela.
Alikuja siku moja asubuhi.
Amen.
Kijana alikuja asubuhi na mapema akaniamsha. Mimi nilikuwa simjui. Akaja mapema, mwanaume mwenye nguvu, akasema, mchungaji, nimekuja. Alikuja analia, mwanaume analia, mwanaume kama mimi analia machozi, anasema, mchungaji, nimekuja kwako, ninahitaji msaada. Nikamuuliza, baba, unahitaji msaada gani? Yule kijana ni baba, maana alikuwa na mke. Baba yule akasema, mimi sipati usingizi, ninapolala ninasumbuliwa, mara watu wanazungumza sebuleni, mara vitu vinaanguka ndani ya nyumba, mara nikilala nasikia watu wanatembea juu ya nyumba, sipati usingizi mchungaji.
Akasema mimi ni bodaboda, ninaendesha pikipiki, wakati mwingine
ninalala usiku kucha nikitafuta hela, lakini pesa nikiweka mezani asubuhi sikuti, nikiweka chini ya mto
asubuhi sikuti. Nikamwambia sasa unahitaji nini? Yule kijana akasema sijui, lakini najua wewe ni mchungaji, nimesikia kuna kuokoka, mimi sijui maana ya kuokoka. Akasema nasikia kuna Yesu anaweza, lakini mimi sijui nampataje. Nikamwambia una uhakika unamtaka Yesu? Akasema ndio, ninamtaka Yesu, ninamtaka Yesu. Akasema hivi ninavyosema, mke wangu ameshindwa kunivumilia ndani. Anasema mume wangu,
hii nyumba haikaliki, kwa hiyo pesa zinakimbia na mke wangu amenikimbia. Nikamwambia hiyo ni full stop, kwenye kituo cha mwisho, kwa sababu nimembeba mwenye mamlaka,
na mamlaka hiyo ni mamlaka kuu na jina la Yesu Kristo. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele kwa Bwana. Nikamwambia sema pamoja nami, sema ee Yesu. Akasema ee Yesu, ninatambua ya kwamba wewe unanipenda, ulikufa msalabani kwa ajili yangu, uliteswa kwa ajili yangu, ukafa, siku ya tatu ukafufuka ili kunipa uzima. Shetani amekuja maishani mwangu, ameharibu, ameua kila kitu changu,
lakini wewe unao uzima, uzima wa milele. Ninahitaji uzima wako Bwana. Alipomaliza kuomba akalia sana, kainama, akasema, mchungaji, ninayo furaha kubwa ndani yangu. Akasema, mchungaji, nasikia furaha kubwa ndani yangu.
Nikamwambia usiogope, umepona. Haleluya, haleluya.
Baada ya siku mbili akasema, nikilala nasikia watu wanapiga mawe kwenye nyumba, watu wanapiga mawe kwenye nyumba yangu, watu wanapiga mawe kwenye nyumba yangu. Akarudi kwangu akasema, mchungaji, ni nini? Nikamwambia usiogope, wale tayari wana taarifa ya kwamba kuna kitu kimefanyika ndani yako. Bado nakupa story. Haleluya. Wanatamani mtakumbuka. Siku moja tulikuwa kwenye maombi ndani ya hizo wiki mbili, akaja na bodaboda, alikuwa anaendesha pikipiki kwa sababu ndio kazi zake. Akaja akasema sioni.
Akapaki pikipiki pale kanisani,
akiwa kweli haoni. Akasema, mchungaji, wamenipiga upofu, wamenipiga upofu. Nikamwambia hao
wanasema mwisho, hao wanaagaaga, wala usiogope. Haleluya! Kwa sababu ndani yako tayari yupo mwanaume wa wanaume, Yesu
Kristo. Tukamwombea pale kanisani, tukamwombea pale kanisani, tukamwombea. Tulipomwombea toka siku hiyo akawaka moto, akaanza
kumhubiri Yesu. Alikuwa anakuja nyumbani kwangu, anasema, mchungaji, usiombe, mimi nitaomba, mimi nitaomba, mimi nitaomba. Baadaye nakupa stori. Baada ya siku chache hawa akasema, mchungaji, ujue nimenyimwa pikipiki, hata niliyokuwa nayo sina tena, kila ninayemwomba pikipiki tunamtumikia Yesu mwenye uwezo na mamlaka. Sasa hivi anaendesha pikipiki mpya, anamhubiri Bwana Yesu, kwa kuwa kwa Yesu kuna kila jambo. Yesu ni mambo yote ndani ya yote,
ukimpata yeye umepata vyote, hata kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Imba tena, Yesu ni mambo yote ndani. Hey, ukimpata Yesu umepata vyote, hata
kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta, tafuta Bwana Yesu
upate vyote. Haleluya!
Mwambie jirani yako, kwa Yesu kuna vyote. Sikiliza nikwambie, kuna watu ambao mapepo hayawaruhusu kulala usingizi. Kuna watu ambao mapepo hayawaruhusu hata kuvaa nguo nzuri.
Hela anaipata, lakini mapepo hayamruhusu kuvaa viatu vizuri kama vyangu.
Mapepo hayamruhusu kuvaa suti nzuri kama yangu. Mapepo hayawaruhusu kuvaa tai nzuri kama yangu hapa. Hayo ni mateso ndugu yangu, kwa sababu duniani tumewekwa tufurahie maisha. Duniani tumewekwa tuvae vizuri. Duniani tumewekwa tu. Yesu yupo, atakuokoa na hayo yote. Sikiliza, kuna watu ambao mapepo yanawapa masharti ya wale nini wasile nini. Yakisema msosi mzuri usile, ndo hivyo watu wanateseka. Sikiliza, kuna mtu mwingine nilisikia majuzi, mapepo hayamruhusu kulala kitanda kimoja na mke wake. Mke wake analala sebuleni, yeye analala kwenye godoro, yale magodoro makubwa. Lakini unajua analala na nini? Mnajua analala na nini? Na nyoka.
Na mwanamke wa aina hiyo amevumilia tu kwenye ndoa. Aliolewa na mume handsome boy, kama tunavyomwona Xavier pale amevaa supu, handsome boy, lakini kwenye nyumba yake alipofika mume
akamwambia kuna sharti humu ndani mwanamke, haupasi kulala na mimi kwenye kitanda kile, wewe utakuwa unalala hapo, mimi nikalala kule. Mwanamke anajiuliza, kwa nini nisilale kwenye kitanda kimoja na mume
wangu? Alipochungulia akakuta chatu mkubwa ndiye ambaye amekumbatiwa kwenye kitanda. Shetani anatesa watu, na ndio maana tumekuja na habari njema ya kwamba Yesu anaokoa. Haleluya! Kuna watu wamepata hela, lakini mapepo yanawaambia hupaswi kununua bodaboda. Mapepo yanawaambia hupaswi kununua gari. Sasa zile pesa ni za nini?
Za uchawi labda. Uchawi.
Kuna watu
wengine.
Nakupa stori hizi, stori zipo, tafuta mtaani zipo. Mimi ninahubiri redioni, kila ninapomaliza kipindi ninapokea simu zaidi ya 40, napata stori za watu zote nazikusanya kwenye stori za watu hizi ninazowaambia. Watu wananipigia simu wananiambia mambo ya ajabu ambayo ninaposikiliza ninalia
Ninalia
kwa sababu shetani
anatesa watu. Kuna mtu amejenga nyumba yake nzuri,
lakini mapepo yanamwambia usiweke umeme hapa. Wengine
marafiki zake na majirani zake wote
wameweka umeme na hela anayo
ya kuweka umeme. Anapoulizwa na majirani,
kwa nini uweki umeme? Anasema nitaweka tu, nitaweka tu, nitaweka tu, mwaka wa kwanza mpaka miaka 10. Yeye hana umeme kwenye nyumba yake na ana uwezo wa kuweka umeme. Kwa sababu gani? Mapepo yamemwambia ulipojenga nyumba hii sitaki uweke umeme. Sema mateso makubwa.
Mateso makubwa, mateso makubwa. Ndio maana leo tupo hapa mpendwa, kukutangazia. Pengine una stori kama hiyo, pengine una hadithi kama hiyo kwenye familia yako. Wengine wanasema, wengine anawaambia usisomeshe mtoto.
Usisomeshe nini? Mtoto. Kwa hiyo mzazi ana uwezo wa kusomesha mtoto, lakini anaishi kwa masharti na anasema nisipo yatekeleza mimi nakufa. Leo ninakwambia haufi, haufi kwa jina la Yesu, haufi kwa jina la Yesu. Yupo mleta uzima, yupo mleta uzima, ni Yesu Kristo. Biblia inasema shetani anapokuja, mapepo anapokuja, anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili uwe nao uzima na uwe nao tele. Na leo ninakutangazia uzima, uzima, uzima. Yupo mmoja aletaye uzima, naye ni Yesu Kristo. Yupo mmoja aletaye uzima, naye ni Yesu Kristo.
Mfalme wa wafalme anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu anasema leta mizigo yako, leta mashaka yako, leta huzuni zako, leta mateso yako, nami nitakupumzisha. Simama kwa miguu yako, simama